An taqulu yauma alqiyama, musije mkaniambia siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin. Mola wetu, haya unaotuonyesha sasa mapya, hili la kutukusanya, kutuhoji, mlifanya nini, kwa nini mkafanya, kwa nini mkaacha, hili swala si hatulijui kabisa. We are not aware of this at all. Anawaonya mapema kabla hawajaja. An taqulu, musije mkasema, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, la, hili jambo hili kwetu jipya, Mola wetu, hili hatulijui kabisa katika akili zetu, halimo. Leo mnakiri, msije mkanambia siku hiyo hatujui hili jambo, hatukulielewa. Yaani maana yake hikma ya kuwaambia hivyo mapema, anawaambia lialla taqulu yauma alqiyamati yauma alhisabi, nimekuambieni hili jambo mapema munitambue, ili musije mkasema siku ya hisabu, inna kunna an hadha almithaqa waliqrara birububiyati ghafilin. Hii miadi, agano unalotupa leo, muda wote tulioishi duniani sisi hatukulielewa, hatulijui kabisa, wala hatukufahamu maisha yote tumeishi duniani kwamba wewe peke yako ndo unastahiki uabudiwe. Hatukufahamu hili sisi. Lam nunabbah alaihi, hatukupatapo kupewa hata tetesi, hatukutonywa, hatukudokezwa kwamba yeye jamani, hapa duniani mnapita, mkiondoka hapa kuna mambo yanahitajika huko mbele, hapa mjitayarishe. Wanasema lam nunabbah alaihi, msije mkanambia hivyo siku ya Kiyama, ndio maana nimekwambieni mapema. Hilo moja, msije mkakanusha mkasema hatujui habari hii ya kwamba ulistahiki uabudiwe peke yako na kuna siku ya hisabu na malipo, hatujui. Jengine, au takulu, au msije mkaniambia siku ya Kiyama, innama ashraka abauna min qablu, Mola wetu we, kweli tumekukosea, lakini kukosea kwetu si kwa ridhaa zetu, waliokosea ni wazazi wetu. Sisi tumekuja duniani hatuna akili, tuliyoyafanya tumeyakuta nayo wazazi wetu wametulea hivyo. Ndio sababu hizo tu zitakazotokea siku ya Kiyama. Na Allah kishazikataa mapema kabisa, anasema wala au takulu, au msije mkasema innama ashraka abauna min qablu, kwa hakika walioshirikisha waliokufanyia wewe wenza ni wazazi wetu waliotuzaa, ambao walikuja duniani kabla yetu sisi. Sisi tumekuja kupitia wao. Hivi tulivyofanya ndivyo walivyotulea. Sasa wazazi wetu ndio walivyotuandaa tuwe hivi. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, sisi tulikuwa ni kizazi, ni watoto baada ya wao. Wao ndo walitangulia kuja wakatutengenezea mazingira, wakatulea kwenye mazingira hayo, ndio maana tukafanya hivi tulivyofanya. Kunna dhurriyatan min ba'dihim, sisi tulikuwa ni kizazi baada ya wao wazazi wetu kutangulia na wakatuandaa hivi walivyotuandaa. Sasa dharura watakayojenga watu watasema siku ya Kiyama, afatuhlikuna bima faala almubtilun, hasa Mola wetu na uadilifu wako wote ulionao, utatuangamizaje sisi kwa sababu ya makosa walioyafanya wabatilifu waliotutangulia? Kwa hiyo kila mtu akiona kaingia hatiani siku ya Kiyama atamtafuta mchawi wake, mbaya wake, atasema mimi kupotea kwangu sababu fulani. Waajiriwa watasema sababu viongozi wetu, watoto watasema sababu wazee wetu, na wengineo hivyo hivyo watamtafuta aliyewapoteza, watasema sababu fulani. Haya mambo Allah kayakataa mapema. Au takulu, au msije mkasema innama ashraka abauna min qablu, kwa hakika walioshirikisha ni wazazi wetu kabla ya sisi kuja duniani walifika wao. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, sisi tulikuwa ni kizazi baada ya wao.
Sasa kama ni makosa, wape wenyewe makosa yao wazee wetu, sio sisi. Yaani mtoto atamtosa babake hivi hivi siku hiyo kwa kujitetea yeye, kama ambavyo na mzazi atamtosa hata mwanawe kwa kujitetea yeye. Yawaddu lmujrimu law yaftadi min adhabi yaumi idhin bibanihi, mtu atakayeenda siku ya Kiyama na makosa atatamani lau kama inawezekana atoe fidia au faini asalimike na adhabu kwa kutoa watoto wake. Amwambia Allah, hawa watoto wangu mwenyewe nimezaa wangu mwenyewe, nimehudumia wewe mpaka wamekuwa, chukua hao wanangu, adhibu kikomboleo changu, faini yangu, chukua wanangu. Atalitamani hilo mtu. Wa sahibatihi wa akhihi, atatamani amtoe na mkewe na ndugu zake. Mimi ndo kaka mkubwa, hawa ndugu zangu wote nimelea mwenyewe hawa, chukua Allah, adhibu. Wa man fil ardi jamia, atatamani na watu wote wa ardhini wawe milki yake. Rais atasema hawa wananchi wangu, si ndio wanavyosema? Allah, hawa wananchi wangu hawachukua. Wananchi wako umewapata wapi? Kila mwenye chake atasema hiki changu natoa, atatamani hivyo, lakini haimkiniki. Thumma yunjihi, kesha yeye asalimike. Kwa hiyo watoto watajitetea, kupotea kwetu ni kwa sababu hivi ndivyo tulivyolelewa na wazee. Allah keshalikataa kwa kusema, nimekuulizeni leo mapema kabla hamjenda huko kwenye uwanja wa mtihani, walikai la taqulu yauma alqiyama, ili msije mkasema siku ya Kiyama aidan pia. Lile la kwanza, msije mkasema hatukuwa tunajua. La pili, msije mkasema nahnu ma ashraknaka, sisi hatuja kushirikisha Allah. Kosa la kukushirikisha sio letu. Wa innama qalladna abaana, tuliyoyafanya sisi tulikuwa tunafuata na tunatii maagizo malezi ya wazazi wetu. Wattabana minhajahum, sisi tulifata sera zao, manahiji zao, walitulea hivi, walituongoza hivi. Sasa na wewe ulituambia tutii wazee, sasa tunakosa gani? Wazee ndo walitulea hivi. Fanahnu madhurun, kwa hiyo sisi tunatoa udhuru wetu huo, hatuna kosa Mola wetu, si kosa letu. Aliyegogwa lazima hutafuta dharura, zikimwishia anasema ndo kwanza mara ya kwanza hii, sijawahi kufanya mimi jambo hili. Kwa hiyo watatengeneza dharura hizo, na Allah keshazikataa mapema. Kakupa akili muda wa kutosha, umeishi hapa, umeyasikia mengi, uliweza kulinganisha hoja hii na hii nzito ipi, alafu ukachagua feki, ukaacha kitu real. Kosa lako mwenyewe. Ukishakuwa umefikia utu uzima, mukallaf baligh aqil, unayoyafanya yanakuhusu mwenyewe, hata kama una maandalizi mabovu kwenye malezi, hapo ulipotimia akili hukuona tofauti yoyote hapa. Kwa hiyo usije ukasema dharura kama hizo hazipokelewi. Unatengeneza dharura ili upate kujitetea kwa kusema afatuhlikuna bima faala almubtilun, hivi Mola wetu unatuangamiza sisi, unatuadhibu kwa sababu ya makosa walioyafanya waharibifu wa mwanzo ambao sisi tumewakuta wametulea. Afatuhlikuna, hivyo unatuangamiza, unatuadhibu, biishraki man ashraka, kwa sababu ya ushirikina wa washirikina waliokushirikisha, wakatufundisha na sisi tukushirikishe. Kwa nini kosa lisiwe lao? Min abaina, katika wazazi wetu, almudillin, ambao walikuwa ni wapotoshaji. Wazazi wetu walipotea wenyewe na sisi wakatupotosha, wametuongoza huku. Kwa hiyo kosa hili litakuwa ni la wale waliotumiliki wakatuongoza huku. Baada tibaina manahijahum, tumepotea kwa sababu ya kufuata manhaji zao.
Wao wenyewe kumbe walikuwa wamepotea, si hatujui, tunaona ndo wazee wako sawa. Sasa kwa nini utuadhibu sisi kwa makosa walioyafanya wakoseaji? Wamekosea wao wenyewe, wametukosesha na sisi. Kwa hiyo sisi hatuna hatia. Ittabana manahijahum ala jahlin minna bilhaqi, tumefuata manahiji zao kwa sababu ile haki sisi hatukuwa tunaijua, tuliona wanachotuambia wazee ndo haki, ndo utetezi wao, na Allah kishaukataa. Wakadhalika nufassilu alayati, Allah anasema aya ndo hizi mnaziona aya zimenyooka hizo, kama hivyo mnavyosoma ndivyo tunavyozifafanua aya zetu, zinaeleweka. Wakadhalika, kama hivi mnavyoona, nufassilu alayati, hivi ndivyo tunavyozifafanua aya zetu, tunazifanyia tafsiri, zinaeleweka. Walaallahum yarjiun, hikima yetu ni kwamba watu wenye akili zao timamu wanasoma, wameelewa, wakishafahamu warudi kwenye utaratibu. Kukosea ndiyo unaweza kukosea, lakini ukishaambiwa hapo umekosea, acha lile kosa, rudi kwenye utaratibu. Ndio hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kama bayyana almithaqa nabiyin, kama tulivyobainisha mithaq, miadi yenye uzito wa kiapo tuliochukua kwa manabii. Nubayinu alayati, tunazibainisha aya zetu. Liyatadabbaruha nnasu, ili watu wapate kuzingatia. Tunawabainishia watu ili watu wapate kuzingatia. Waliyarjiu amma hum alaihi, wakishafahamu kumbe tukikosea kuna matokeo mabaya, basi waachane na yale mabaya walionayo, wafate utaratibu. Waliyarjiu amma hum alaihi, waachane na yale walionayo. Min alisrari ala albatil, katika kung'ang'ania tu mienendo feki, njia za batil. Wa taqlidi alabai, na waachane na tabia ya kuwaiga wazee. Usiseme wazee wetu walikuwa sio wapumbavu. Zingatia aya zinaelekeza vipi, ulinganishe hoja, utumie na wewe akili yako, utakuta katika hoja hizi ipi ina uzito zaidi kuliko nyingine, ufate kilichokuwa sawa. Aya inayofuata Allah anasema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, ewe Muhammad, wasomee watu taarifa za mwanawachuoni ambaye tulimpa aya zetu. Watlu alaihim, wasomee watu naba alladhi, habari za mtu ambaye atainahu ayatina, tulimpa aya zetu. Fansalakha minha, akajivua nazo. Insalakha, alinsilahu alkhuruju. Insilakh maana yake ni kutoka, ulikuwa mahala ukatoka. Yuqalu likulli man faraka shay'an bilkulliya, kila mtu ambaye alikuwa ana jambo halafu akaliacha moja kwa moja, huambiwa mtu huyo insalakha minhu, kajivua nalo. Alikuwa kwenye jambo fulani alafu akasema halina manufaa nami, akalikataa totally, hutumika neno hili insalakha minhu, kajivua nalo. Wansalakhat alhayatu, hata nyoka naye huambiwa insalakhat alhayatu, nyoka kajivua, min jildiha, kwenye ngozi yake. Katika maisha ya nyoka ana utaratibu wa kubadilisha ngozi yake mara kwa mara, anaishi na ngozi mpaka ikiwa imekufa, imepoteza mwelekeo, anaivua ile, inakuja nyingine mpya, anakuwa mpya. Kwa hiyo kitendo kile cha nyoka kujivua ngozi yake iliyochakaa, pia anaambiwa insalakhatil hayyatu min jildiha, nyoka kajivua kwenye ile ngozi yake, yani kharajat minhu, kajitoa kwenye ile ngozi yake mbovu. Kwa hiyo huyo ni mtu aliyepigiwa mfano huo. Allah anatufunza sisi kwa lugha ya mfano, watlu alaihim, Wasomee Muhammad watu wako, naba alladhi, habari za mtu ambaye atainahu ayatina, tulimpa aya zetu. Yani alikuwa ni mwana wa chuoni, kasoma kitabu cha Allah, kakihifadhi, anakijua. Fansalakha minha, lakini ikafika wakati kile kitabu akaona sio dili kwake, akakikataa, akakitupilia mbali. Bimaana yale ambayo alikuwa anayajua, alifika wakati akasema haya yananichelewesha. Ndio mara nyingi unaambiwa mtu anasoma dini, ataajiriwa na nani yule anasoma dini? Anapoteza wakati wake bure, hana akili yule. Sasa wewe unapoteza wakati kusoma dini. Masomo ya dini wewe yanakupeleka wapi? Atakuajiri nani? Akili ya watu iko kwenye dunia, hawafahamu umuhimu wa hii dini. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ana dini akafikia pahala ile dini akajivua nayo, akaingia kwenye maisha ya watu wengine wasiokuwa na dini. Kwa hiyo huo ni mfano kwa unyeti wa points zilizomo ndani ya hii aya. Naona bora tuiakhirishe, kwa sababu nikienda nayo tutachelewa kuondoka. Bora tuje tuisome yenyewe katika darsa inayofuata inshallah. Kwa leo tusome hizo hizo tatu, twende na wakati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh nataqna aljabala fawqahum, kumbusha Muhammad katika kitabu chako cha Qur'an, tulipowang'olea wana wa Israeli mlima na tukauweka juu yao. Mlima wenyewe ni Turi Saina. Kaannahu dhullatun, mlima ulikuwa uko juu kama wingu linalowapa kivuli, lakini ni mlima wenyewe halisi. Wameuona hasa umeng'oka ukaruka juu ukakaa sehemu walionayo. Wadhannu annahu waqi'un bihim, wakawa wana uhakika mlima huu tutaangushiwa, utatupondaponda. Wakati mlima uko juu, Allah akawaambia khudhu ma atainakum biquwa, yachukueni haya maagizo niliyokupeni kwa bidii kadiri iwezekanavyo, kwa umuhimu wote. Wadhkuru ma fihi, muyafanyie kazi yaliyomo ndani yake, maagizo yake. La'allakum tattaqun, ili mpate takwa, mujikinge na maafa yaliyoko mbele ya Mola wenu. Wa idh akhadha rabbuka min bani adam, pia kumbusha katika kitabu hiki alipochukua Mola wako kutoka kwa binadamu, min zuhurihim, kwenye migongo yao, dhurriyatahum, kachukua ahadi kwa vizazi vyao wanadamu tangu viko kwenye migongo ya baba zao. Wa ashhadahum ala anfusihim, na Allah aliwashuhudisha wenyewe kwenye nafsi zao, alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu nyie viumbe? Qalu bala, wakasema ndiyo, wewe ndiye Mola wetu. Kwa nini usiwe wewe? Wewe ndo Mola wetu. Shahidna, tunashuhudia hilo. Sasa kama mmeshuhudia, Allah akawaambia an taqulu yauma alqiyama, musije mkaniambia siku ya Kiyama. Kuna siku ya Kiyama mbele huko, nitawapeleka duniani, ni mahala pa mitihani. Mkimaliza mtihani munaondoka, naweka kizuizini barzakhi, munasubiri matokeo. Siku ya kutoa matokeo ndio hiyo siku ya Kiyama. Musije mkaniambia siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, Mola wetu, haya mapya tunayoyaona leo, mambo haya sisi hatukuwa tukiyajua, hayakuwemo kabisa katika akili zetu kwamba kuna siku tutakusanywa, tutaulizwa, na kwamba wewe ndio unaostahili kuabudiwa peke yako, huna mshirika. Hatukuwa tukasikia habari hizi, msije mkaniambia hii habari siku ya Kiyama. Au takulu, au jengine msije mkaniambia innama ashraka abauna, Mola wetu sisi hatuna makosa, kwa hakika walioshirikisha ni wazee wetu, min qablu, ambao walitangulia kuja duniani kabla yetu sisi. Innama ashraka abauna min qablu, si vinginevyo walioshirikisha, waliokushirikisha ni wazazi wetu waliokuja kabla yetu. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, sisi tulikuwa ni kizazi tumezaliwa baada ya wao kuja, tumekuja duniani kwa kupitia wao, na wao ndo tumewakuta na shughuli zao walizotulea nazo. Afatuhlikuna bima faala almubtilun, sa Mola wetu unatuadhibu sisi kwa makosa walioyafanya waharibifu wabatilifu, ama ni makosa wameyafanya wao wazee. Sisi tumekuja duniani hatujui kitu, wao ndo wametulea, wametuadilisha, wametufundisha, wametusimamia kwenye haya. Kwa hiyo si kosa letu, ni kosa lao wazee wetu. Kwa hiyo nao wazee wao watasema ni wazee wetu, na hao watasema ni wazee wetu, mpaka watamfika Adamu mwenyewe. Naona wakadhalika nufassilu alayati, Allah anasema kama hivi ndivyo tunavyozifafanua aya, zinaeleweka. Walaallahum yarjiun, tunawafahamisha watu wenye akili zao timamu ili wapate kurudi kwenye utaratibu, watafute njia salama ya kurudi kwa Mola wao. Imeeleweka nadhani. Wa ala hadha alqadri yaqifu, wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darsa ijayo tutakuja kuondokea hapo kwenye aya 175 biidhnillahi taala. Insha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم ربنا اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اجعلنا هداة مهتدين ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين. سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. ربنا هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وإليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا جملنا بالعافية والسلامة وحقق لنا التقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Imam kaniambia mumsubiri kidogo.